MCA mtarajiwa. Mimi naanza na kwa Rigathi Gachagua. Kumbe Rigathi Gachagua ni omba omba. Ameenda kuomba USA. Ako na mpaka tin na mkebe. Saidia kumi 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 kumi.
Masai pia anaongea kwa Gachagua.
Order, order, order.
Mr. Speaker, wacha niwaambie ukweli. Leo nawaambia ukweli mtupu. Alienda huko kuombaomba. Alitoka diaspora, akaomba watu wa diaspora, akamaliza, ako USA. Hata wakati mliona kuna mahali alienda kupiga konde, kumbe hata yeye ni content creator. Nyumba ya mabati anaombea hapo na mkebe na meno inakaa hivi. Mr. Speaker, ameenda kutapeli Wakenya wenye wako huko USA, anataka kuwadanganya. Sasa saa hii tunamngoja hapa kwa sababu tangu aende, si mumeona male mapanya zake haijawahi ongea, haijawahi tokelezea. Na kama wewe ni mwanaume tokelezea saa hii tukuone. Mr. Speaker, wengine wameonea wengine wenye wameenda State House wivu, wenye wameenda kusalimia William Samoei Ruto. Kumbe hapa mnanga maidi, kumbe hamna vitambulisho. Sasa Songa Songa wa one term ameitwa, kumbe ni ID ndio inapelekanga watu State House.
Songa Songa ni mwizi.
Sasa unataka uende State House na kitambulisho hauna? Enda ukate ID. ID ni 1000, uko na ID mfukoni. Kura ni free of charge. Saa hii William Samoei Ruto anapanga barabara kutoka hapa hadi kwenda huko Western, sijui inaitwa Shinyalu. Alafu wengine wanaimba ati one term Ruto atoke. Hakuna. Hakuna, hamtaharamia wengine. Sasa ile barabara imetokako tu hapa kwenda Bungoma ndio mnataka kutoa rais. Aje. Kiaje? Hatuwezi kubali. William Samoei Ruto tutamrudisha huko. Niliwaambia hapa, unaona State House imeanza kunuka hapa. State House imeanza kunuka hapa. Wewe umeisikia harufu ya State House kweli? Sasa mimi nataka niwaambie, Ruto ameempower vijana, mamitungi ya maji,
Umekubali siku ya mwisho 40. Ona venye nimeshika waizi leo. Waizi.
mitungi ya maji kwa wingi, pikipiki kamoja hapo,
Ruto.
vijana wanafanya tu two term, two term, two term.
Ruto. Che.
Saa hii tunangoja Songa Songa
Basi tuko ndani. Songa Songa ni mwizi.
akuje hapa okoke aseme two term.
Akisema one time ngumi.
Kumbe wanatusiki nuru na kuwanunua ni 10 bob.
Ingine inaitwa Waria, sijui Tibim, sijui Tebem. Tunamngoja akuje hapa okoke two terms. Kwa sababu na wasipobweka warudishe pikipiki ya William Ruto, warudishe mitungi ya William Samoei Ruto. Huyo Sangwanya anaitwa mjukuu wa bunduki. Sangwanya asiende kwa Natembeya tena,
Kesho unaenda
anaenda kusangwanya kwa Natembeya. Ndio huyo ameenda kusangwanya William Samoei Ruto. Sasa akijaribu tena kuleta hiyo ufuleri, arudishe pikipiki ya Ruto na mtungi ya William Samoei Ruto.
Asman. Ticket. Ticket.
Na William Samoei Ruto amesema
Na pia Nuru Okanga bure. Leta.
kesho kuna wakati atakuja hapa atu surprise,
Leta.
kwa sababu wamemtembelea kule USA.
Na pia Nuru Okanga ticket bure, Mr. Speaker. Leta nikupe ticket bure. Dakika moja leo nimpe.
Order, tulia kwanza, umemaliza.
Wacheni kuinterfere na mtu akiongea bwana.
Malizia, malizia.
Nasikia matiketi inapeanwa hapa.
Malizia. Omosh, Omosh, Omosh.
Wacha nimpe ticket.
Basi utapenda, ngojea urio nani masaa maliza.
Bure. Sikulipiza na moja.
Wewe.
Bwana Nuru ndiye anaingia hapa. Utampea akiingia kwa
Oh, sawa.
Mr. Speaker, kazi ya Masangwenya imeisha. Na nyinyi ma DCI wenye mko hapa na Madrid, mimi nataka niwaambie hapa hakuna investigation tena hapa.
Wow.
Mwanzie investigation pale Kiambu kwenda huko.
Mr. Speaker, swaende kwa Gachagua, ticket ya nini watu wa one term?
Mwende mfanye investigation kuanzia Kiambu kwenda pande ile. Hapa ni maneno ni two terms. Na tumemaliza. Ni William Samoei Ruto hadi 20 sijui ilikuwa 47 ama 41. Kwa sababu huyu president ni mzuri. Kwanza wakitembea na Raila Amolo Odinga, nyinyi mmeona mvua tu ndio inanyesha hata leo Nairobi, hata weather mnaona vile inakaa. Hii ni baraka ya Raila na William Samoei Ruto. Na tunasema hatuwezi kubali hii ukabila inataka kuletwa hii Kenya. Tunamaliza watu, ile mambo ya bottom up imefika. Bottom up saa hii watu wa chini wanapanda juu na mitungi ya maji, watu wanatembea na mapikipiki saa hii. Sasa hivi karibuni utaanza kuona hapa wale watu wa chini na makrusa hapa, malandcruiser kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa ndani ya serikali, tulikuwa tunakosa unga. Saa hii wewe enda kwa supermarket, chukua gunia ya unga, enda nyumbani. Kwa serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya Uhuru Kenyatta tulikuwa tunakosa petroli. Saa hii enda na gari na mitungi kwa petroli, chukua petroli, enda nyumbani.
Hizi ni VIP.
Vitu ziko katika serikali ya William Ruto ni mingi zaidi.
Speaker time.
Nikimalizia Mr. Speaker, nilikuambia kwamba Wakorino, Wakorindio na Wafarisayo akina Mandefu, Yesu akinena hawakuwa wanaelewa chochote.
Pesa. Sina kupea. 1000.
Kwa majina naitwa Odhis Jasirare aka the incoming senator Nairobi County.
Kofi.
Hii umechukua. Hii umechukua.
Na hii nimechukua kwa sababu nimegundua Mr. Sifuna ni yule mtu anafananishwa na umbwa, anakula na anatapika.
Simama pahali pamoja bwana. Eh, ini gweno.
Alikula ODM sasa anatapika. Sisi ni wale hatubadiliki na hatubanduki, tunachukua hiyo uongozi. Direct kwa mada.
Simama mahali pamoja bwana.
Mr. Speaker, kabla sijaanza hii mada kabisa, ningependa kukashifu uongozi wa hii bunge la mwananchi Jacaranda kwa sababu leo ni siku ambaye watu wote wangekuwa State House na wakule pia wao. Unfortunately wao hawako huko. Wale masangwenya kama Songa Songa, hata Nuru Okanga naweza weka hapo kwa sababu juzi juzi nilimuona na picha ya Raila Amolo Odinga na huko awali nimemuona na Gachagua, si hata yeye ni kama hiyo.
Wewe. Piga content yako pale hii.
Haya. Kama Songa Songa, mjukuu wa bunduki, mwingine anasema ni senator wa Kisumu. Haya. Mr. President William Samoei Ruto, it's a great opportunity that
Simama tu hapo. Simama mahali pamoja pale nyuma. Songa nyuma.
Songa nyuma, alafu usimame.
Bwana usimame place. Hey, hii ni gweno ya.
Hapo, simamia hapo naongea.
asante, asante sana, asante sana wana media. Mr. William Samoei Ruto, nakushukuru sana kwa sababu umetambua Wakenya. Umeona Wakenya wote wanastahili kukua State House bila kuangalia mrengo. Kuna wale wameshinda wakiimba one term, lakini umewakaribisha. Nataka kuwajulisha wanabunge kwamba hao wenye wameenda State House hatutawakashifu sana, sababu wameamua kuingia kwa two terms. Wamehama rasmi one term, na kwa hii bunge imebaki tu huyo Kidero peke yake ndio one term. Hao wengine wote wamekuwa two term. Asanteni sana.
Mtu wa serikali.